Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Kidani, na leo basi tutazungumzia masuala ya ndoa. Kwa nini ndoa nyingi sasa hivi hazidumu? Hayo ni maoni ambayo yamenifikia, nikasema basi mimi nitayafanyia utafiti. Na leo mimi siongezi neno kabisa, sitaki kuongeza neno. Nitakutana na wazee ambao watatuambia wenyewe wameishi muda mrefu sana kwenye ndoa, kwa nini za kwao hazikuvunjika kama ambavyo zinavunjika sasa hivi. Lakini pia nimepita mtaani kuchukua baadhi ya maoni ya watu, vile vile wataalamu wa masuala ya ndoa nao watatuambia nini kifanyike ili ndoa hizo basi zidumu kama ambavyo zilidumu zamani. Endelea kubaki nami, jina langu ni Sauda Hussein. Katika nchi nyingi leo hii asilimia zaidi ya 40 ya ndoa zote hutenganishwa na kuishi katika talaka. Je, nini kimekengeuka? Ama mashauri ya vitabu vya dini kuhusu ndoa yamepitwa na wakati? Fikiria mfano huu. Familia mbili zinapanda bustani nzuri za maua. Familia moja inaitunza bustani hiyo kwa kuhakikisha wanamwagilizia maji na kutoa magugu katika bustani yao na kuyachonga maua, na ile familia nyingine inayaacha maua bila kuyatunza. Kuna mawili, huenda yakageuka kichaka ama yakakauka. Katika hili nani anapaswa kulaumiwa? Bila shaka jibu ni mmiliki ndiye wa kulaumiwa. Vivyo hivyo, kuvunjika kwa ndoa nyingi si ishara ya kuwa taasisi ya ndoa ina kasoro fulani. Mamilioni ya ndoa zinafaulu ni uthibitisho tosha kuwa ndoa zinaweza kufaulu. Ndoa huchangia furaha na uthibiti wa mume na mke, familia na jamii kwa ujumla. Ndoa pia ni kama bustani, inahitaji kutunzwa. Sasa swali hapa linakuja, kwa nini ndoa nyingi miaka hii zinavunjika?
Ninaweza kuiongelea kama kwenye sehemu nne. Sawa. Sehemu ya kwanza ni pale ambapo watoto wamelelewa kwa namna ambayo hawakuwa tayari kwenda kuwa wake na waume. Wengi wamelelewa maisha ambayo hawakupewa misingi ya ukishatoka nyumbani nini kinafuata. Na wengine pia walirithi mifumo ya ajabu ajabu na mifumo hovyo kwenye familia walizotoka. Kwa hiyo naiangalia kwa ujumla kwanza kwamba wengi wanandoa hatuna misingi imara ya maana na thamani ya ndoa. Kwa hiyo ninapoingia kule, kama lisipotokea hamna issue, si tunaachana tu bwana. Lakini kama ni mtu ambaye ameingia akiwa na commitment, hata kusema neno la kuachana unafunga mizigo na ondoka haliwezi kuja kirahisi. Na pia tunapokaa tukaangalia kuhusiana na commitment, ni pale ambapo tunaingia kwenye ndoa nategemea mwenzangu ndio aende akaifanye ndoa itokee. Siangalii mimi na kwenda ndani ya ndoa kwenda kufanya nini ili ndoa itokee. Siangalii mapungufu yangu, lakini nitaangalia zaidi mapungufu ya mwenzangu. Na kila wakati niko mwepesi kuonyesha kwamba mimi niko sawa, mwenzangu ndio anayekosea. Sawa. Kwa hiyo ukishaingia kwenye ndoa ya namna ambayo kuna wewe uko sawa wakati wote, mwenza wako hayuko sawa. Kila anachokifanya unahesabu makosa, kila anachokifanya unahesabu makosa. Manake ni kwamba hukuingia kwenye mahusiano ukiwa na nia ya kwenda kukaa pamoja. Wewe ulikwenda ukatafuta malaika, mtu wa kukufanya wewe uishi mbinguni, wakati wewe huna nguvu ya kumfanya yule mtu aishi mbinguni. Maana yangu ni kwamba wanandoa wengi huwa wanaamini naingia kwenye ndoa mwenzangu akanipe raha, mwenzangu akanifanye niwe happy. Nikishaolewa mambo mengi ya kwangu yatatokea. Nikishaolewa vitu ninavyovitaka ndivyo vitakavyokuwa. Kumbe hapana. Unapoingia kwenye ndoa ni lazima uwe tayari kujitoa na kutoa ili ndoa yako iende ikasimame.
Uhalisia wa maisha kwa wanandoa hubaki kitendawili, hasa pale kila mmoja anapoingia ndani na kuona aliyemwoa siye aliyekuwa naye ndani, kwa maana ya tabia na mwenendo kubadilika. Kidani katika kupata mtazamo wa wananchi kuhusu mjadala huu, kikaamua kuingia mtaani kusikia kutoka kwa wananchi. Kwa nini ndoa zinavunjika? Nani anachangia kuvunjika kwa ndoa hizo?
Unaweza ukamuoa mwanamke mwezi huu ukasafiri ukaenda mkoa nchi mbali au mkoa mwingine tofauti kabisa, ukarudi mwanamke ukamkuta bado nakusubiria. Lakini sasa hivi ukitoka tu hata kama unaenda Morogoro kibao hujafika.
Unakuta naye kashafunga mlango, naye kashaondoka.
Zamani nadhani kupo mtu akioa miaka 35 kwenda juu, anakuwa tayari kashapevuka kiakili na kila kitu. Sasa hivi unamkuta binti anaolewa katika umri mdogo, unamkuta mvulana kaoa katika umri mdogo.
Mafundisho hawana watoto na bado wadogo, yani akili hazijakomaa, starehe nyingi. Ndio maana unakuta ndoa siku hizi hazidumu. Unashangaa watu wadogo wanaoana, siku mbili tatu ndoa zimevunjika.
Pamoja na kuwa kwa kiasi kikubwa uvunjikaji wa ndoa husababishwa na wanandoa wenyewe, lakini ushirikishwaji wa familia katika matatizo ya wanandoa wenyewe, hasa katika kila jambo, huchangia ndoa nyingi kuvunjika.
Mambo ya kuchunguzana yanakuja baada ya ndoa. Unakuta familia nazo kwa kipindi hiki ndio zinakuja zinakuwa very powerful. Bahati mbaya familia ambazo mtoto wa kiume anatoka ndio anaona kama tuna haki zaidi ndani ya hii ndoa, japo kuna familia za watoto wa kike nazo ziko hivyo. Kwa hiyo unakuta mke na mume wako ndani ya nyumba, lakini ndoa yao inaendeshwa na ndugu zaidi. Ndio pale tunaposema utakaposikiliza miluzi ya mbwa, atakaposikiliza miluzi mingi lazima atapotea njia. Tukiingia tu kwenye ndoa tunavalishana joho la mke na mume bila kumjua huyu mke wangu au huyu mume wangu ni mtu wa namna gani. Vitu ninavyovitaka anaweza kuvibeba, au vitu ambavyo yeye anavileta kwangu mimi naweza kuvibeba. Na mwisho wa siku unapojihisi kwamba hauko mahali salama, lazima utatafuta jeshi la kukusaidia. Ndoa nyingi pia zinavunjika kutokana na influence mbovu ya familia.
Unakuta mvulana au msichana anapoolewa, unakuta mambo mengine unapogombana na mumeo, siri kati ya wewe na mume wako. Sasa utapogombana na mumeo alafu wewe unakwenda kumwambia mzazi wako, unategemea mzazi wako atakwambia nini? Au mfano kwa sababu mwanamume mwingine anakosea tu anaanza kukutukania mama yako. Kwa hiyo anatakiwa wewe kama wewe mwanamke ushaamua kusema mimi sasa niko katika furaha ya ndoa na nishaamua kufunga ndoa. Nikasema mweza wangu kitakachotenganisha nini? Kifo. Sasa unakuta binti au mvulana mwenyewe au mwanamume anapogombana na mke wake, basi mambo yale yote anakwenda kumhadisia mzazi wake. Sasa unategemea mzazi wa mwanamume atamhoji nini mtoto wake wa kiume? Zaidi zaidi atamwambia mwanamke gani kanitukana mimi? Muache huyo, sio mwanamke.
Mabadiliko ni lazima katika ndoa. Hii haipingiki kwa kuwa kila mmoja amelelewa ama ametoka katika familia tofauti. Lakini ni kwa namna gani kila mmoja aliyekubali kuingia katika taasisi hiyo alikuwa tayari kujibeba na kumbeba mwenzie? Je, yuko tayari kujishusha ili mradi kuwepo na masikilizano baina yao?
Kwa nini ndoa zinavunjika? Ni pale mwanandoa anaposhindwa kujibeba yeye mwenyewe, halafu akaweka jukumu la kubebwa na mwenzake. Mwenzake anaposhindwa tu, lazima ataona kabisa kwamba mimi hapana, hapa siwezi kukaa. Halafu naiangalia pia kutoka kukosa mipaka kibinadamu. Sasa hivi Sauda, mtoto wa kike kutoka kwao kuhamia kwa mtoto wa kiume ni jambo la kawaida sana. Na bahati mbaya wa vijana wengi wa kiume wameshapata uwezo wa kimaisha. Vijana wengi wametoboa haraka, wanaweza kujipangishia nyumba zao, wengine hata wamejenga tayari, wana maisha yaliyosimama. Lakini hawa vijana hawakujengwa kuwa waume. Sawa. Kwa hiyo anakwenda msichana, anakwenda, anatoka kwao, anahamia kwa mwanamme, na mwanamme is fine kwa sababu yeye kwa ule muda alionao anatamani mtu wa kumsafishia nyumba, mtu wa kumpikia, mtu wa kufanya naye mapenzi time anayotaka, lakini ndani yake time ya kuoa bado. Kwa hiyo kuna msemo siku hizi umeingia kabisa tena vizuri kabisa, na wanaongea wala hata hawana hata tatizo. Kwani anti ya nini niende nipate tabu ya kununua ng'ombe nianze kumkatia majani kumlisha nini, kumbe naweza kununua maziwa time yote ninayoitaka. Sawa. Kwa hiyo imeondoa kabisa thamani hata ya ndoa yenyewe, kwa sababu kucohabit sasa hivi kuishi pamoja kabla hamjaamua hamja kwenda kihalali imekuwa ni jambo la kawaida sana. Na bahati mbaya pia wazazi wengine hawajui kama hichi kitu kinatokea. Mtoto ametoka mbali, ameenda kufanya kazi mahali pengine. Wazazi wanajua mtoto anaishi peke yake, amepanga nyumba, amefanya hivi, amefanya hivi, jinsi ambavyo Picha nayo, maanake kuna mtu mwingine anaweza akasema wazazi pia wana matatizo. Sawa. Kwa hili la kucohabit, wako wazazi wachache ambao wana matatizo, lakini kwenye hili vijana wamebeba control mikononi mwao. Unaingia ndani ya ndoa kumridhisha baba na mama au ndugu wanaokuzunguka au jamii inayokuzunguka, na wewe tu mradi uonekane kwamba na wewe uko ndani ya ndoa. Kwa hiyo yoyote anayekuja atakuzoa. Ukiingia ndani ya ndoa, kukianza tu vurugu kidogo, hauna uwezo wa kujibeba wala kumbeba mwenzako wala kuibeba ndoa yenyewe.
Lakini mbali na haya yote, kuna wanandoa ambao wameweza kudumu katika ndoa yao kwa miaka mingi sana, ambao wamebaki kama hazina na mifano bora kwa vijana wa sasa, licha ya kwamba wao wanahisi kuwa jamii imewapuuza kwa kutoiga mifano ya maisha ya kutafuta mwenza mpaka kumpata ambaye ni sahihi, kwa kuwa si kila mwenza anaweza kuwa sahihi kwako.
Ndoa za sasa hivi zinakuwa nyepesi kwa sababu gani? Mnakutana kwenye baa, nipe chupa moja ya bia au soda, sekunde unamwambia nipe namba za simu, basi mmeshamaliziana. Kwanza anakaa siku kadhaa, baadaye ndio mnatoa taarifa kwa wenzenu, kwa ndugu zake na nini, ndio mnaoana. Lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Zamani kwanza kuna kitu kinachoitwa mshenga. Unaona? Uunganishe kwa mtu, mtu nao uunganishe kwa mtu. Koo hili na koo hili likubaliane kwamba huku hakuna matatizo na huku hakuna matatizo. Baadaye ndio mambo ya ndoa yatafanyika.
Miaka 43 ya ndoa si jambo dogo kwa kutamka. Kama kweli uliingia katika taasisi hii ukiamini kifo pekee ndiyo kinaweza kuwatenganisha. Ingawa miaka hiyo hiyo ni mingi na hauwezi kuifikisha kama ndoa imegubikwa na mambo kadha wa kadha. Lakini hawa waliwezaje?
Na hapa leo basi mimi nimekutana na wazee wangu hawa. Hawa wazee wana umri wa miaka 43 katika ndoa yao. Nimekuja hapa, lengo ni kujua kwa wao maisha yao ya ndoa yalikuwaje. Hawakukutana na changamoto? Kwa nini hawajaachana mpaka hivi leo?
Kulikuwa na upelelezi zamani. Kuna wapelelezi pande zote mbili. Kabla hujamuoa, unataka kumuoa binti fulani, umemuona, basi wanatoka wapelelezi kwanza kwenda kufanya utafiti. Je, yule unaotaka kumuoa ana tabia gani? Familia yao ina tabia gani? Ili wajiridhishe kwamba hakuna matatizo. Pale unaweza ukaenda ukapeleka habari kwamba mimi nataka kuoa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ukifanya hivyo, nao pia watatuma wapelelezi kuja kwenu kisiri tu kuja kufanya utafiti kwamba huyu mume ambaye anataka kuja kumchumbia binti yetu tabia zake zikoje, anastahili kweli kuja kuoa kwetu au hastahili? Zamani ndio ilivyokuwa hivyo, sio kama hivi sasa ambavyo katika muda huu tuliopo, maana tumefikia mahali ya kusema kwamba niachieni mwenyewe. Yaani maamuzi, mkikutana sasa hivi hata mtaani, hata leo hii mkikutana, basi ndoa inaweza ikafanyika. Haikuwa hivyo.
Kwa hizo process unazozisema mzee ndio ambazo ulimfanyia bibi?
Ndizo nilizomfanyia bibi. Kabla hilo, baba yangu mzazi alikuwa na methali moja ananiambia, mwanangu, mimi nakuhusia, ukitaka kuoa mke, oa mke mkeo.
Maana yake nini oa mke mkeo?
Ilibidi nimuulize, sielewi hili swali. Baba ananiambia nioe mke mke wangu, maana yake nini? Akaniambia naam, maana yake ni kwamba ukitaka kuoa mke, oa mke mdogo ili uweze kumfundisha wewe mwenyewe. Ukiwa na maadili mabovu wewe, basi utamharibu wewe. Lakini ukiwa na maadili mazuri utakuwa unamfundisha tabia nzuri. Ndio oa mke mkeo. Usioe mke ambaye kesha kwenda na ndoa karibu 4, kaolewa kaachwa, kaolewa kaachwa, kaolewa kaachwa, alafu wewe unakwenda kuoa. Huwezi kuelewa kwamba walikuwa wanaachana kwa tabia gani. Kwa hiyo ndio maana kwamba oa mke mkeo. Sasa huyu mchumba niliyemchumbia kwa ridhaa yangu kweli niliipata, kwa sababu tuliishi karibu miaka 3, lakini yale niliyoyapata nilikumbuka kwamba baba aliniambia ukitaka kuoa mke, oa mke mkeo. Nilishindana naye yule, Tukaachana. Nilipoanza maisha nikakumbuka wazee walinifundisha nini, ilibidi nirudi nyumbani. Bahati nzuri ni kwamba yale ambayo walikuwa wanasema wazee, umchague mtu ili mwenye sifa ambayo inafanana, ilifanya kazi, kwa sababu tangu nimemuoa mke huyu mpaka leo tuna miaka 43, sijajua yeye kunikosea mimi, labda amenikemea au amefanyaje, hapana. Na mimi binafsi, yeye mwenyewe yupo shahidi, atazungumza. Tangu nimemuoa hajajua kumsonya wala kumpiga kofi mpaka uzee huo alionao. Lakini wakati mwingine, kwa sababu sasa hivi tumeshajukuu wajukuu wengi tu, wanamuuliza mke wangu, hivi ikitokea siku moja shetani amenipanda nimekupiga kibao, wewe utajisikiaje? Sasa kwa kuwa hakuwa katika madhehebu hayo, anakwambia awe, haiwezekani, huwezi kunipiga kibao. Mimi naamua kucheka. Kwa sababu gani? Mtu anazoea madhehebu mnayokaa nayo. Kama mke ukimuoa madhehebu yako ikiwa ya kunywa pombe na kurudi kumpiga kumpiga mpaka anakuwa sugu. Umeona? Kwa hiyo atakuwa amelelewa katika madhehebu ya usugu ule. Lakini kama hana madhehebu ya usugu, hawezi kuvumilia hata siku moja. Wewe ukimtukana, ukimfanya nini, atakwambia nipe talaka yangu niondoke. Kwa sababu yale madhehebu hajayazoea.
Hajazoea
Hizo ndio desturi za ndoa tulizotoka nazo huko zamani.
zamani. Ni kwa nini zamani mlikuwa mnatafutiwa wachumba?
Kwanza tulikuwa watulivu, tulikuwa hatuna uhusiano wa wanaume wanaume, mfano mpaka mwanamume akatokea kukita mchumba au kukita mke, hapana. Sisi utakaa hapo nyumbani, atakuja mtu, utakuja utaulizwa, wewe bwana, kuna taarifa hapa kwamba kuna mchumba anataka aje. Je, umelizika? Wewe utajibu anatokea wapi? Anatoka kijiji fulani. Ah, basi aje.
Haya babu, kwa nini ni ngumu sana kwa baadhi ya wanaume kuomba msamaha?
Kuna kitu tunakizungumza sasa hivi ambacho na ukweli wake upo. Tunasema tunakwenda na wakati. Sasa huu wakati huu tunaosema tunakwenda nao, tumekosea, tumeacha njia. Baada ya kwenda mstari wa sawa sawa, wewe unakwenda pembeni ndio unasema niko sahihi. Kwa sababu kwa vyovyote vile maisha ya kukwazana ni ya kawaida, lakini unatakiwa ujitafakari, ujitathmini, kwa sababu kabla ya jambo lolote likitokea, kabla ya kufanya maamuzi, unataka ukae mahali ujiulize, hivi kile nilichokitenda sahihi au si sahihi? Majibu wewe kama wewe uyapate mapema. Umeona? Kitu hicho ambacho sasa hivi hakipo. Mimi mwenyewe nina kizazi nimezaa, lakini hawezi kufanana na mimi. Hao wachumba wote walooa kwenye mabinti zangu, kila mmoja kaniletea.
Uliwahi kuchukua jukumu mzee kwenda kuchunguza sehemu ambako kijana wako anaenda kuoa ama binti yako anaenda kuolewa? Iliwahi kutokea bibi?
Uwe
Kwa hiyo mkiletewa tu mnaenda.
niacheni mwenyewe.
Wanakuwa wakali.
Niacheni mwenyewe. Kwa hiyo hicho utakachokichukua kiwe kibaya kizuri cha kwako, utakwenda kuona mwenyewe huko huko. Na ndo hayo yanamkuteni. Kwa sababu wewe unakwenda kwenye nyumba ambayo sio. Kwa sababu kila kitu ukienda mahali sio, basi pale huwezi kukaa.
Mwanamke amekuwa akitupiwa lawama sana pale mambo yanapoenda kombo katika ndoa. Wengi wamediriki kuendelea kubaki katika ndoa hizo licha ya kuwa hawana furaha kwa kuogopa jamii itakavyowachukulia. Kuna jambo moja tu ambalo jamii inamtafsiri mwanamke kama chanzo cha yeye kupata jeuri. Ni kweli kuwa mwanamke akipata kipato ama akiwa na kipato kuliko mwanaume hupata kiburi na hivyo kuwa radhi kuivunja ndoa yake pasina sababu?
Wanawake katika 100 wanayefanya kazi 80, basi ndoa yao na vile vile inaendelea kudumu endapo wewe mwanamme kuna kitu kinachoitwa ndindindi, yani ukubaliane na yule mwanamke ndiyo mtaishi. Lakini mwanamme ukiongea ujue mmeshaachana. Zamani kuna asilimia kama 80 hawafanyi kazi, kazi mama wa nyumbani. Lakini baada ya kuingizwa kina mama na tufanye kazi, basi ndio maana ndoa nyingi sasa hivi zinayumba. Ukiona ndoa imenyoka, basi huyu baba huyu lazima akubali kuwa ndindindi. Ndindindi maana yake kwamba ukubali masharti ya yule mama.
Katika pointi yoyote ndani ya ndoa, Mwanamume lazima awe kichwa, awe juu, si ndio? Nakubaliana kabisa kwamba mwanamume atabaki kuwa kichwa na mwanamke atakuwa msaidizi. Bahati mbaya, mwanamke anapoanza kupata nguvu ya kiuchumi, kwa mazingira ya kawaida kabisa, kwa maneno ya kawaida kabisa, anaweza akasema ndio, ikaonekana ndio ya kiburi. Anaweza akasema hapana, ikaonekana ni hapana ya kiburi. Mwanamume huyu huyu ambaye ndiyo mpenzi, ghafla anageuka kuwa sio shabiki, hasimu wa mke wake. Ndani yake anajihisi kwamba mke wake anamshusha. Huyu huyu ndio atakayeanza kumsema vibaya mke wake kwamba mke wangu ananidharau. Ni mapokeo ya kujenga insecurity, kuto kujiamini simply kwa sababu kuna kitu mwanamke amezidi. Naomba nikwambie, saa nyingine sio hata pesa, saa nyingine ni influence tu kwenye jamii, saa nyingine ni idadi ya watu, connection na network ambayo mwanamke anayo inamfanya mwanamume anajifeel kwamba mke wangu ananidharau, lakini hapana.
Ndoa ni jambo la heri na furaha. Hivyo basi, ni vyema kabla ya kuingia katika ndoa kutafakari maisha ya ndoa kwanza, kwa kuyaishi na si vinginevyo, kuipa thamani ndoa na kuacha kutafuta migogoro isiyo na ulazima, ama kwa kifupi ni kuhakikisha mke na mume kila mmoja kusimamia katika nafasi yake.
Thamani ya mapenzi au thamani ya penzi ninayoitoa inaletwa na wewe kunirudishia thamani na heshima. Sawa. Inapotokea wewe haunithamini, wewe hauniheshimu, unakwenda kunidharaulisha mbele ya watu wengine, what's the use? Unapokaa ukasema ndoa inavunjika kwa sababu mwanamke ameshindwa kuvumilia, mume wake ametoka nje ya ndoa, what do you say? Tunachanganyana tu, tunatafuta visababu tu kuhalalisha the whole thing. But the truth, kama huwezi kubeba mwenzako kutoka nje, na wewe usitoke. Kama hauko tayari kubaki na kutunza penzi la mwenzako, baki peke yako, endelea kurusha kurukaruka. Na kwa namna nyingine naomba kuiangalia kwamba kama tunaingia ndani ya ndoa and tunaposema I do, mimi na wewe for better for worse, sawa, inakuwa ni rahisi sana kuhalalisha mwanamme anapokuwa na matatizo kwamba mwanamke ni lazima avumilie. Lakini ni imehalalishwa pia kwamba mwanamke akiwa na matatizo mwanamme aondoke. Tunasema nini? Tunajichanganya, tunajivuruga, tunatengeneza values za ndoa ambazo ndizo zinazotuvuruga. Tunashindwa kusimama kwenye commitment tunazopeana, tunashindwa kusimama kwenye mapenzi na thamani ile ile tunayopeana. Maana yake ni kwamba tukikubaliana tunapendana, tukikubaliana sisi ni wapenzi, tupeane mapenzi yenye thamani. Mwanangu yoyote ambaye anataka kuingia kwenye ndoa leo, nitamwambia jambo moja kubwa sana. Unapoingia kwenye ndoa, jiulize, wewe unapeleka nini kwenye ndoa? Utakwenda kufanya nini to be the best wife? Utakwenda kufanya nini kuwa the best husband? Maana yake ni kwamba simama nafasi yako, simamia majukumu yako. Kila mmoja akiweza kusimama kwa nguvu kabisa kwamba nataka kusimamia majukumu yangu na nataka maisha yaende kwa namna hii, kila kitu kitatokea.
Kipindi ndo kimeisha hivyo siku ya leo. Najua mambo yalikuwa ni matamu sana. Wadau walipenda kusikiliza zaidi kuhusiana na swala zima la ndoa, hasa hizi ndoa ambazo za siku hizi zinawahi kuvunjika. Tumeona sababu, tumesikia sababu, watu wakizungumza, wataalamu wakizungumza, na hata tumesikia baadhi ya mafunzo ya wazee waliozipitia kwa muda mrefu sana katika ndoa zao. Miaka 43 si mchezo, si kitoto miaka 43 jamani. Kwa hiyo wazee wametuelezea namna ambavyo wao waliishi, kuvumiliana, kusaidiana, kuombana misamaha, vitu ambavyo vinaweza vikasaidia kudumisha ndoa zetu.
Sina la ziada katika siku ya leo, endelea kutufuatilia katika vipindi vinavyokuja, na shukrani za dhati sana kwa wale wote waliokamilisha matangazo haya. Jina langu ni Sauda Hussein, asante na kwa heri.